Wananchi wameaswa kujitokeza kuunga mkono usafi na uhifadhi wa mazingira kwa kuungana na jumuiya ya mamlaka ya serikali za mitaa za kanda ya Ziwa Victoria LVRLAC, jumuiya inayoundwa na mamlaka za serikali za mitaa zinazozungukwa na Ziwa Victoria ikiwemo nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda. Mwenyekiti wa LVRLAC William Gumbo amesema jumuiya hiyo ikiwa inafanya mkutano wake wa 27 jijini Mwanza katika manispaa ya Ilemela, wanaongozwa na kauli mbiu isemayo juhudi endelevu kati ya tawala za mitaa na jamii kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi.
Hii ni jinsi gani benki ya NMB inaonyesha ukaribu wake na jamii, na katika ujumla wake inatusaidia pia katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na tatizo la mabadiliko la tabia nchi ambalo sisi kwetu ndio dira yetu kubwa. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zetu wa benki ya NMB, na wao leo hii watatukabidhi rasmi hiyo cheki yetu ambayo ndiyo dhamana ya uandalizi na ufanikishaji wa mkutano wetu huu.
Mheshimiwa Renatus Mulunga ni meya wa manispaa ya Ilemela.
Na wasalimu kwa jina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tuko Ilemela, sisi tuna kauli mbiu yetu ya maendeleo, tunasema Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Ndio. Kwa niaba ya halmashauri ya manispaa yetu ya Ilemela na jamii kwa ujumla, tunayo furaha kuwa wenyeji wa mkutano wa 27 wa LVRLAC Tanzania. Tunaheshimu fursa hii muhimu ambayo inaongeza katika uzoefu mzuri kwa kushiriki kwenye shughuli na hafla zinazolenga kufikia ustawi wa jamii na maendeleo kwa taifa letu. Kama ilivyotamkwa na mwenyekiti wa LVRLAC kuwa kauli mbiu ya mkutano huu mkuu wa mwaka ni juhudi endelevu kati ya tawala za mitaa na jamii katika kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Tunatoa wito kwa jamii kushiriki nasi katika shughuli hizi zinazoainisha kwenye mkutano. Wananchi wajitokeze kushiriki katika kampeni ya usafi na kutunza mazingira ili kuunga mkono juhudi za kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi kwa nchi yetu ya Tanzania. Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela inajivunia kuwa mwenyeji wa mkutano huu na kuwa balozi wa mfano katika juhudi za maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Nasema asanteni, asanteni sana na karibuni Manispaa ya Ilemela.
Katika kuunga mkono juhudi hizo, benki ya NMB imetoa kiasi cha shilingi milioni 20 kwa jumuiya ya mamlaka ya serikali za mitaa za kanda ya Ziwa Victoria LVRLAC, ikiwa ni mwendelezo wa jitihada za benki hiyo katika kulinda na kuhifadhi mazingira. Ladislaus Baraka ni meneja wa NMB kanda ya Ziwa.
Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakabidhi ufadhili wetu kwa LVRLAC. Kama alivyosema mwenyekiti, ufadhili wetu ni wa zaidi ya shilingi milioni 50 na tutakabidhi hundi ya shilingi milioni 20 na tisheti, lakini na ukumbi wetu ambao utatumika kwa ajili ya mkutano yetu utakuwa ukipambwa na benki ya NMB. Nichukue fursa hii tena kuwashukuru sana LVRLAC, wamekuwa kwa kweli karibu sana na sisi. Tunaamini LVRLAC kama kiungo wa serikali za mitaa kwa kanda yetu ya Ziwa Victoria wamekuwa chachu kubwa ya mahusiano tulionayo na serikali za mitaa, na sisi wateja wetu wengi wanatoka katika serikali za mitaa. Tunaona thamani na fahari kubwa kuendelea kushirikiana, na niahidi tu kwamba benki ya NMB itaendelea kushirikiana na LVRLAC katika kuhakikisha mpango mkakati wao unafikiwa, na sisi kama benki ya NMB tutaendelea kuhakikisha kwamba wateja wa NMB ikiwemo serikali za mitaa wanapata huduma bora, huduma za kibunifu ambazo zinalenga kuleta chachu ya maendeleo. Kama misheni yetu ya NMB inasema, tunataka tuwe benki ya chaguo ambayo italeta huduma bora ambazo zitaleta matokeo chanya katika kuhakikisha maisha ya mwananchi huyu yanakuwa endelevu, lakini pia yanaleta financial inclusion kwa wananchi wetu.
Basi shughuli ambazo tutakuwa nazo, ratiba yetu inategemea kuanza tarehe 29 hadi 31, ambapo tarehe 29 tutakuwa na kampeni ya usafi na utunzaji mazingira kule Igombe, na pia tarehe 30 tutakuwa na mkutano wa wadau Ambao utafanyika Rock City Mall, ambapo tutakuwa na wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, na wengine ni wawakilishi kutoka katika balozi zilizoko hapa nchini, kwa lengo kabisa la kuzungumza shughuli na jitihada zinazoendelea katika bonde la Ziwa Victoria kwa ajili ya maendeleo ya wananchi na kutatua kero za maendeleo. Na siku ya 31 mwezi wa Machi tutakuwa na mkutano ambao ni mkutano wa jumbe, ni hapo hapo Rock City Mall, na mkutano huu umelenga kujadili shughuli zetu za jumuiya, lakini pia kupata mustakabali wa yale yaliyoko mbele kwa ajili ya maendeleo ya wananchi na kuunga juhudi za serikali yetu ya Tanzania.
Na nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote. Kesho tutakuwa na zoezi la usafi kwenye mwalo wetu wa Igombe kule kata ya Bugogwa, ili muweze kushirikiana na sisi pamoja na upandaji miti katika kituo chetu cha afya cha Karume. Na baada ya hapo tutawapa taarifa zingine. Mimi kazi yangu ni kukaribisha, tumefanya maandalizi na tutakuwa na mkutano mkuu tarehe 31 pale Rock City. Karibuni sana, asante sana.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.